Hodi Mama Yeyoo.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, habari yake?
Nzuri.
Musima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mi musima kabisa. Habari ya ulikotoka?
Nzuri.
Wona anaacha ako salama?
Eh, salama kabisa.
Karibu sana aise.
Mama, bado unaendelea na kazi?
Naendelea na kazi kwa sababu kazi ni muhimu.
Eh.
Mtu lazima afanye kazi ili maisha yaende. Na hata ile kitabu ya dini anasema asiyefanya kazi na asile. Sasa mimi ataachaje kufanya kazi? Nafanya kazi kwa sababu kazi ni uti wa mgongo.
Sawa. Mama Yeyoo, umesikia taarifa kuhusu ugonjwa mpya wa korona?
Ehe. Ugonjwa wa corona?
Ndiyo.
Kwa kweli nasikia hiyo taarifa na nimesikia ni kubwa sana. Corona ameingia na amesha ua watu wengi huko nchi za watu, China, Italia, nchi nyingine yote huko duniani tayari ametapakaa. Watu wamekufa sana na corona kwa kweli. Hiyo nasikia.
Umechukua tahadhari gani kuhusu ugonjwa huu?
Tahadhari? Tahadhari aliyochukua mimi ni ile ile waliotangaza Wizara ya Afya. Ile ile serikali yetu anaipiga kelele kwamba watu wanawe mkono, watu wasigusane, watu wasiweke hata mkono kwa uso, watu wasikumbatiane, hata wasisamiliane ile kwa mkono. Kama sisi wapendwa wamezoea, tukikutana lazima tupeane Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata kanisani Bwana asifiwe. Lakini siku hizi hata hatupeani ile mikono. Siku hizi tunafanya Bwana asifiwe, mpendwa mwenzako anaitika amen. Kwa hiyo hakuna kupeana tena mikono. Hata ile mikutano lazima, kama alivyosema serikali yetu, hatuendi ile kusanyiko ambayo alita lazima, hatuwezi kukusanyika siku hizi. Sinajua hata kama mimi ni MC.
Ndiyo.
MC lazima akae kwenye sherehe, ahudumie watu.
Eh. Ndiyo.
Lakini siku hizi hata wateja wangu wengine na wameshaahirisha na sherehe yao.
Je, watu wamepokeaje kuhusu taarifa ya ugonjwa wa korona?
Kwa kweli watu wamepokea hii taarifa. Wengine tumepokea mzuri, tunaifanyia kazi tukiwa na tumetulia na tunaendelea na kazi zetu. Lakini kuna wengine wamepokea vibaya, hata wanatisha na wenzao. Jambo ambalo hata serikali haijasema, wao wanasema. Serikali anasema pengine wako watu 6 ndio wameshapata hiyo corona, na wote waliopata hiyo corona walikuwa huko nje, wamekuja nayo hapa Tanzania na wametangazwa tayari. Lakini utakuta watu wanatangaza vingineo, wengine hata kazini hawaendi, wengine wanajifungia hata ndani, wanatia hofu wenzao, yani wanapaisha jambo ni dogo, jambo kweli corona ni kubwa, eti si kwamba ni ndogo. Lakini sasa ile mapokeo mtu anafanya kupaka anatia wengine wasiwasi. Hawajui kwamba wasiwasi ni dhambi, hofu ni dhambi. Alafu unajua mashaka yanaua.
Ndiyo.
Mtu ukiwa na mashaka kupita kiasi unakufa. Hata sikiliza nikuambie, hata mtu akiwa na ugonjwa hii ingine, hii HIV, anakuwa nayo miaka mingi hajapima. Hata akienda kupima siku akijua tu kama hajapata ushauri na saa, anakufa haraka. Anajua hivyo.
Ndiyo.
Na kabla, ngoja niulize swali. Eti kabla ya corona kuja, watu walikuwa hawaumwi mafua?
Wanaumwa.
Watu walikuwa hawaumwi malaria?
Wanaumwa.
Watu walikuwa koi?
Wanakohoa.
Kichwa haumi mtu?
Anaumwa.
Sasa leo eti mtaani mtu akikuona una mafua, mtu akikuona tu eti kawaida ile mafua ya kawaida, kama hii mvua inanyesha, watu wanapata mafua, hata watoto ni wengi. Lakini utakuta watu wanafierere, hata piga hata simu huko Muhimbili, kuna mtu tumeona na mafua. Jamani, hiyo ni mapokeo tofauti. Msisumbue hata watu. Tusikilize ile sheria wanaosema mabwana afya, wanaosema serikali yetu, hiyo ndio tunafuata. Lakini ukisikiliza propaganda ingine ya mtandao, utakata tamaa, utakufa na mashaka ukisani una corona, kumbe una mashaka yako. Na kitu kingine?
Amna.
Umemaliza?
Eh, asante.
Sasa sikiliza mimi nikwambie kitu.
Ehe.
Mimi nasema hivi, pamoja na kufuata ile kanuni ya afya, pamoja na kunawa mkono, pamoja na kutokugusana yote, kubwa kuliko tuombe Mungu. Hata kama ilikuwa anashauri wanawake sisi akilia mbele ya Mungu, Mungu anasikia sana. Hebu niombe wanawake wa Tanzania yote, kama hata tunapanga tukae hata ni manyumbani, hebu tumulilie Mungu kwa imani. Mungu aondoe corona, arudishe huko ilikotoka, tena aihamishe, maana shetani ni mjanja. Mungu hajashindwa na hii kitu. Eti nikuulize swali, kuna mtu anayepata watoto wake anashindwa kuwaangalia wasipotee?
Hapana.
Ina maana Mungu amemaliza tu kutuumba alafu akatuacha tu nani anatuhudumia?
Hii korona Mungu anajua ipo na watu wake anajua. Sasa tumulilie baba yetu ambaye ni Mungu, tumwambie atuponye na hii korona. Wakati tunapata kanuni ya afya na Mungu tumuombe pia. Akina mama wote wa Tanzania, wale mabinti wote Tanzania, tuombe Mwenyezi Mungu atuponye na korona. Na mimi ngoja nikushauri binti mzuri, unajua wewe ni mzuri binti.
Ndiyo.
Waambie na mabinti wenzako, mkikutana huko, hata ukipiga simu yao, waeleze, waombe Mungu. Hakuna anayeshinda Mungu. Hakuna jambo gumu yoyote anayeshinda Mungu. Sawa?
Sawa.
Haya, asante.
Ah,
Wasalimie wote.
Sawa.
Peleka salamu yangu, waambie Mama Yeyoo amewasalimia.
Haya.
Karibu tena na siku ingine.
Haya, asante.
Haya.